Sijakuzoea hivi kwa kuvaa, kunyonga tai, official.
Ah, siku hizi ni official.
Of course lazima.
Weekdays official kabisa.
Yes. Why is that? Unafanya kazi kwenye ofisi ama ni kwa sababu tu ya
Watu wengi wajuangi by the nowadays I run a full fledged office. Yeah, so niko na ofisi kabisa, kila kitu.
Ya Malaika?
Na other biasharas.
Kama tueleze jamani, ndio tujue. Tuko hapa kujua other businesses.
Oh, okay. I do a lot of construction.
Yeah.
So mupata tenders and all that.
Okay.
So I do a lot of constructions. Yeah.
Nasikia unapiga tenda sana.
Sana.
Lazima atapiga hata wewe ni kitu gani hicho unaulizia? Wewe kitu obvious. Otherwise maisha iko namna gani? Mwaka inakupelekaje?
Maisha iko fiti. You know this is my first interview this year, eh?
Oh yes.
Sijafanya interview. Into the first interview this year.
Lazima ufanye Radio Maisha kwanza, alafu others.
Nimeanzia hapa. Yes. So this is the first interview. I'm excited. Mwaka ni poa sana, imeanza fiti. So far so good, and I appreciate and I thank God for that. Yeah.
Una trendi mno.
Nashangaa manze, kwani
Ilikuwa on Monday ile yani.
sielewangi ni kwa nini siku hizi imekuwa ni kama yani ni kama mila na desturi.
Amalizi wiki.
Na sielewi ni kwa nini bwana.
Uelewi? Uelewi?
Sielewi kwa nini kila siku najipata mitandao kwanza naamshwanga asubuhi, unaona nashinda, hey, sasa what do I do?
Oh. Nimefanya nini?
Ndio hiyo sasa.
Does it make you feel bad or nice?
Weirdly niko tu pale because for me I've been here for 20 years, so I've seen it all. Trending, mi nimekuwa before social media, so I've seen it all. I remember the other day my guard, my watchman anakuja akaniambia, mkubwa uko sawa? Namuuliza kwa nini? Naona watu wanakuongelelea sana. Akaanza unalala, nikamwambia nalala. I sleep very well. In fact the others that I don't even notice. I'm used to it.
All right.
Yeah, I'm used to it.
Anaitwa Daddy Owen nao. Akona jamaa ambaye Clemo Riga Sarkozy.
Sarkozy producer yule.
Riga Sarkozy ni producer na mwimbaji na anaendaga ile nyimbo unataka imbe.
Aha. Na sasa pia anafanya artist management. Nilikuwa naongea naye juzi. Ambia ndugu na msanii wangu nataka nimlete.
Kwa sababu itakumbukwa kwamba yeye ndo alimtoa Akothee, ndo alikuwa anamwandikiaga Akothee kitambo.
Aha.
Ehe, na akimaliza anaenda kwa Daddy Owen.
Aha.
Wanatoa ngoma. Na
Yaani anapiga zote.
anakuwaga amebarikiwa sana na hiyo. Kipaji chake ni all round.
Hebu ulizia swali ambalo nataka kuulizia.
No, but ana kipaji sana. Ana kipaji sana. Unajua shida ya usanii ama muziki wa Kenya ni watu wengi wana vipaji, but tofauti na kuanga, music is not just about writing.
Yeah.
Ina elements mingi sana. Watu waje understand. Sometimes unaweza kuwa na good song, but hata arrangement peke yake ifanywe vibaya. So lazima ujue mtu huu msee ako na weakness gani na strength yake iko wapi.
Okay.
That's why unaweza pata umefanya, I used to have that problem with so many guys. Unafanya collab na mtu, lakini akienda kufanya peke yake hafanyi kama ile mlikuwa mnafanya. So watu wanashindwa, mbona huyu msee akifanya peke yake ngoma yake haendangi mahali, lakini akifanya collab na Daddy Owen inaenda. The difference inakuanga for me, my producer hata wanaipanga studio because I understand arrangement of a song.
Okay.
Na understand mziki venye afana anaweza taka kusikiza. Unajua wasanii wengi pia wanakuanga na shida ya you can understand music the way you want and you feel is good, but sometimes you don't do songs for yourself, you do it for other people to listen and enjoy.
Okay.
Yeah.
All right. Daddy Owen.
Yep.
Siku za hivi karibuni tumekuona karibu sana na first daughter Charlene Ruto, na maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni.
Yaani kila kitajwa pia wewe unatajwa.
In fact, kuna kipindi ukampeleka nyumbani ama tulikuona kule kwenu, unasema walimuintroduce kwa mama na vitu kama vile. Ukaribu huu ni upi na Charlene?
Na ulianza lini kwanza?
Clemo na
I think hii ni kitu nishai discuss na nishaulizwa mara mingi na nikajibu. Yeah, as in, it's something that even hiyo time nikiulizwa,
Uliulizwa wapi? Maana si hapa. Si hatujakuuliza hapa.
of course the media everywhere walikuwa wanashinda kiuliza, so you guys, we see you guys doing things together and all that. Na oh, anyone will want to fabricate anything around it. Na watu wakaanza kufabricate things around it. Never did I ever mention anything apart from chenye mimi hushinda nimesema, na pia hajaisema anything apart from ameshinda akisema. So even for me, the first time nilifanya interview ama nimeshinda nikiuliza hiyo swali, even then I insisted me and Charlene were just friends and we were friends for long, and she's been alikuwa akisupport most of my projects na mimi nilikuwa na support most of her projects.
Okay.
Hiyo fika hiyo time watu wakaanza kuuliza maswali mingi. So I don't think there's anything more that can be discussed past that.
Okay. Oh, nyinyi ni marafiki tu.
So simple.
Mimi kwanza kitambo ama wakati babake sasa ameingia kwenye uongozi pia?
We sema ni kitambo sana. Yeah, we sema ni kitambo sana. But na ni kitu tumekuwa tukipost. Unajua mimi nashangaa watu wameifanya ni kama imekuwa ni kitu big na but we've been posting, doing projects together.
Unajua nafikiri kipindi kile sasa umempeleka home pale, ile ndio ilileta sasa maneno mengi kabisa. Pale ilikuwa ni kazi pia.
No, tumekuwa okay, maswali zilianza kitambo, eh? But I always wonder, I post so many people. Hata jana nimepost mtu, juzi I post so many people on my platform, but I don't understand why watu wana insist on a certain issue ama a certain situation.
Kwa sababu kama si mpenzi wako wewe sasa hivi, kama tuseme uko na mpenzi ama labda yeye ako na mpenzi, inaendaje pale?
Yeah.
Kwa sababu watu sasa sahii wameendeleza hiyo kwamba nyinyi wawili ni wapenzi, wameendeleza hiyo ni wapenzi. Una date kwanza kwa hivi sasa?
I've never discussed my personal life on media. So hata sahi siwezi discuss my personal life on the media because I remember the last experience I had. I wouldn't want again tena nianze kupitisha watu kwa the same process ati, "Oh, this is what I'm doing."
Okay.
You see, yeah, umeelewa.
Okay. Kwa hivyo wakati ambapo utaoa labda ndo tutaona kama utaoa.
Lakini alikuja akatoa pete. Unajua mara mwisho alikuwa hapa anasema atatoa pete.
Alisema
Ah, huyu anakumbuka.
Sasa hivi naangalia sioni.
Wako soko.
Huyu ako rada, Clemo, mazee.
Na wala narudi soko kabisa.
Clemo, yeah.
Utawahi oa lakini? Unajiona ukioa tena?
It's something that sijaifikiria sahi, si kitu iko within my kwa zile tunapanga kwa sahii niko na vitu mingi sana napanga, and then si kitu nafikiria hata sahii ati niko in the process of kusema nataka kuoa ama natafuta.
Okay. Okay.
But I always say, I always insist, marriage is a good thing.
Oh yeah.
I'm not one of those guys nakuja ku advocate marriage ni kitu mbaya. No. I'll not advocate for that. I always say marriage is a good thing.
Okay.
But for me, as of now, I think niko na vitu mob za kufanya zenye zina take so much of my time.
Tuzungumzie kuhusu kazi yako ya mziki.
Yes.
Hatuja kusikia ulitoa ngoma hapa was it January?
January, yeah.
January umetoa ngoma. Yaani yule dada wenu wa kitambo yani.
Back to back.
Kimziki.
Back to back, yeah.
This is what I'll say, eh? Mziki, to be honest, mziki ni kaa dem. Mziki ni kaa wife. Lazima umpatie attention. Mziki huwezi kuwa unakuja ati uko na bibi unamwonanga unapotea hata ucommunicate ufanye na tena unarudi. So mziki haitaki ati unakuja unatoa ngoma moja, uende ufanye vitu zako, tena urudi ndio ufanye kangoma kamoja. Mziki inataka consistency. So it needs, kama ni project uko pale for 6 months unatoa ngoma, unatoa ngoma, unatoa ngoma kila saa. So the moment unaanza kufanya other projects, music uko jealous. Music haitakupatia the same thing because even the fans need consistency from you. If they see you're not consistent enough, because kama kuna ngoma ya kwanza unatoanga, fan anasikia tu. Ya pili anaanza kutake note, ya tatu anaanza kuona, "Ah, by the way, this guy knows what he's doing and I can be his fan or her fan." But the difference inakuanga kuna watu wa one hit wonder, hapo ndo wanakuanga na shida because ikishatoka hiyo moja kali, unashindwa kuback it up with the next one. But kama mziki ndo kitu unakufanyia ukulia hapo ndo your bread and butter, sometimes it just needs you to be going to the studio each and every time. Uko studio, kazi yako ni kuandika, kazi yako ni kurecord so many songs. Out of the many songs, that's where you get the hit song. But si ati hii ngoma kama mi naingia studio nafanya ngoma because I have the passion, I do it and then I go back to other things. No. So unless I separate, niseme sasa hii nachukua kama aka recess kiasi, niseme naingia studio for like 3 or 4 months, that's the only time now ndasema I'm fully back into music.
Okay.
Yeah.
So currently hauko, you wouldn't say uko kabisa.
There are projects nafanya, lakini nafanya nusu nusu, so inabidi saa itabidi tena nichukue time nikuje niseme now I'm focusing on doing this.
Okay. Do you in future intend to do an album?
Yeah. Even this year. Even this year I'm planning to do, yeah.
Oh,
Mpaka nina jina album, kila kitu.
Ah, fantastic.
Yeah.
Kwa sababu sisi ni mashabiki wako.
Yeah, hiyo siwezi acha. It's only that naongea about what najua I've let my fans down for what I've done. What I've done is nimekuwa inconsistent, which is rightfully my fans kuni blame kusema, "Hey, Daddy Owen, what's happening?" Yeah. So najua my biggest mistake, my biggest undoing has been me being very inconsistent.
Swala la wewe kufanya projects, najua unapenda mambo ya charity sana, ila kumekuwa pia na tetesi na pia Kikenya huwa iko hivyo.
Yes.
Watu wakianza kujihusisha na hizo community projects nini nini, tunajua huyu anataka kupigania kiti huyo.
Unataka?
Yes.
Is that the same for you?
Siku za usoni tunakuona unapigania kiti fulani labda?
I registered my foundation in 2012. So I've been doing Malaika giving awards since 2012. I remember the first one was in Safari Park. The second one was Safari Park. Third one was, I think, Windsor. I've been doing this. It's only that me yangu nakuanga nafanya mostly nimekuwa low key. Because sometimes hiyo time nilikuwa na base everything in music. So sahii unapata charity imetake the upper hand more than the music. But I've been doing charity since 2012. My foundation was registered in 2012. So I've been doing it all these years. Na even mpaka niko na record on watu husaidia every year and they count the statistics and all those things. Yeah.
Oh, lakini una mpango wa kuingia kwenye siasa labda?
So kwa ufupi
Siasa sijajua vizuri.
Ongea.
Sijajua vizuri, eh? Kwa maana kuna pressure inatoka mahali lazima niingie siasa, hata na vya lazima unajua, eh?
Iko. Iko.
Kuna hiyo pressure, but at the same time, the only difference is by the virtue you are a leader. Unajua watu wengi uniambia hivi, watu wengi hufungua ma foundation ndio watengeze jina. Watu wengi hufungua foundation ndio waweke miradi. Sasa mimi kitu najua, Mungu ashanibariki, niko na jina, niko na miradi. Umenielewa? So maybe hiyo nyingine imebakia, lakini kama ni kuingia kwa kiwanja, jina iko na miradi ziko. Lakini for now bado siko sure. Siko sure. Siwezi sema, I cannot lie to you, because sometimes when you start doing such things, automatically you become a leader. So you feel uko na watu wengi wenye unashughulikia already, that maybe ukisema u concentrate only on constituency, utapata itakufungia vitu mingi sana. Yeah.
Okay. Kazi ya Msalaba. Hii ilikuwa ni collabo?
Ilikuwa collab na Danny Gift. Danny Gift amekuwa pastor siku hizi pale Malindi.
Oh, really?
Yeah, kuna church pale Malindi.
Really? Oh, that is amazing.
Yeah, a very huge church. Yeah.
Sijui kwa nini hii ngoma ilikuwa inapiga, nimefikiria kuhusu Guardian Angel. Sijui mshafikiria kuhusu kufanya kazi pamoja?
Yeah, tunapanga hata sahi. As we speak, there's something tunatengeneza.
So unaona niko kwenye roho?
Kabisa.
Unaona?
Kabisa, yeah.
I just felt like these guys need to do something together. What's happening on the 9th of March?
On the 9th of March, I'm hosting an event called Malaika Disability Walk. I've been having this kind of events for, this is the third edition, and my foundation is called Malaika Disability Foundation. So under Malaika, we normally do like 2 or 3 events in a year. So the first event is Malaika Disability Walk. The second event is Malaika Disability Forum. And the third event is Malaika Tribute Awards. So we are starting with the Disability Walk, which will be on the 9th of March at the Carnival Grounds. The aim of the event is just to create awareness on persons living with disability in Kenya, and mostly just to fundraise for children who are born with disability. Because under our foundation, to make sure that watu wale wamezaliwa na physical disability. One thing that so many Kenyans don't know about is that 85% of physical disability can be corrected. So many Kenyans grow up with the conditions that hata nikiona mtu sahii anatembea naangalia naona hii condition it can be corrected. And I wish ingekuwa corrected when they are still very young. Because you see, when someone is below like 5 years, these conditions, others need surgeries, need to mostly casting and other interventions. But eventually, most parents hawana information that something like that can be corrected. So mtu anaenda up akiwa na ulemavu fulani. So right now we are making sure that the campaign is heard nationwide, because the most important thing is to make sure that these kids wako na future yenye haina ina ulemavu yoyote, na ni kitu inaweza kuwa protected, inaweza kuwa rectified, inaweza kuwa, there are so many interventions to it. But weirdly, recently nimekuwa na so many cases of children wako na cancer wamekatwa miguu. So I don't know why. I don't know. Maybe we can go through the government and do a research about it and know why. Because the cases zimekuwa mingi for the past like 1 year, zimekuwa na so many cases of children who wamekuwa amputated because of cancer. So the same kids, we are trying as much as possible tuwatafutie what we call prosthetic limbs, zile miguu za chuma and all that. So at the same time, apart from surgeries kusaidia watu wako na ulemavu, tunapeana prosthetic limbs. So under our foundation, we are helping children who are born with physical disability wapate interventions. So mi huongea na machurches, mi huongea na machiefs from the villages, wananiambia, "Hey, kuna mtoto nimeona hapa akipita kuna ulemavu fulani, unaweza msaidia?" So hiyo ndo kazi yangu, kusaidiana wheelchairs, kupeana miguu na pia kufanya surgery for free.
That's what we do. We do it for free, purely for free.
All right. Oh.
Yeah.
Na unasema mara ya mwisho niliongea na wewe uliniambia ilitokana na personal experience yako.
It was my personal experience because you remember the story that one day nilikuwa natembea town, mtu akanipata, mzungu fulani akaona jicho yangu inakaa funny because jicho yangu ilikuwa imetobolewa at that time, nilikuwa imepigwa na mob justice. So jicho ilikuwa inaharibika na mi sijui. So this doctor akuja akaniambia, "Hey, that eye ukiacha nayo hivyo itaharibika kabisa. Come to the hospital, I'll do surgery for free for you." So kuna daktari tu mzungu akanipeleka Kikuyu Hospital, akanifanya surgery for free. And since that time nimekuwa na hiyo kusema, ah, hii lazima pia mimi, the way the guy alikuwa an angel to me, wacha pia mi nikuwe malaika kwa wengine kabisa.
Bye. So umesema kwamba unatumia makanisa, machifu kuwafikia watu wengine.
Mashule
Kuna mtu labda sasa hivi anasikiliza, ako na mtoto anaishi na ulemavu, ye mwenyewe labda kama na ni watoto ni all people of all ages.
na pia kabisa kabisa. Mostly tunashughulika na watoto kwa maana unajua mtoto, hiyo condition ni rahisi kui correct. Huu mtoto akiwa corrected, hata akigrow hata ikuwa na hiyo condition tena. Na hata mtoto mwenyewe kuna wengine mpaka hata hawawezi kumbuka walikuwa na hiyo condition while they are still very young, because intervention ikichukuliwa mapema inakuanga full recovery to the child.
Oh. All right.
Because mtu mzima iko na, because unajua sasa kama surgery ikishafanyika, mtu anafaa kaa hospitali kama miezi 3, miezi 6. Unajua sasa mtu mzima kama mtu anafanya kazi yake, unajua umefungia mtu miezi 6 hawezi songa kabisa, ni kitu ngumu. Yeah, so watoto inakuwa rahisi.
Okay. So I was asking if somebody has a child ambaye labda ana ulemavu aina fulani, how do they get in touch with the foundation?
Yeah. Most of the time si uko na our website www.malaikadisabilityfoundation.org. Iko ukiingia hapo unatupata. At the same time tuko na ofisi Mombasa Road at Trans Towers. And then at the same time ukitaka kutupata kwa social media handles, kuna Malaika Disability kwa Facebook, tuko nao kwa Instagram na tuko nao kwa Twitter. Or mtu anaweza get through my handles, Daddy Owen, in all in social media handles.
Okay. What exactly is happening on this day?
On this day, we are going to have a walk whereby we're going to sensitize guys on what we are doing. At the same time, tutakuwa tukiwa fundraising ya kusaidia hawa watoto. So from there, kutakuwa na watoto watapelekwa hospitali kufanyiwa surgery.
Okay.
At the same time, tutakuwa tunapeana wheelchairs na kuchukua registration ya watu kuna ulemavu.
Okay.
Yeah.
Because I'm seeing here kwenye peji yako naona details. Is it something that you would like us to tell the public ama uende kwenye peji yako waone?
Yeah, any iko sawa.
Unaweza waeleza pia now that you're here.
Yes. So during the event kutakuwa na performances, kutakuwa na walk, na itakuwa it will be flagged off by the CS of CS Florence Bore, who is the CS of for labor and social protection, and she'll be the one who is the guest of honor, and she'll flag off the walk.
Social.
So after the walk we'll have like a festival whereby kutakuwa na watoto watakuwa wanakuja hapo wana dance, tunafanya kila kitu. So everyone is invited by the it's a free event. Anyone should come.
Okay.
We are inviting anyone, kujeni, because on that day to sensitize on so much about disability. Na kutakuwa na performance, kutakuwa na Guardian Angel ana perform, Moji Short Baba, Timeless Noel, all these guys they know, Size 8, DJ Mo, Babushka, hao wote watakuwa hapo wanapiga show.
Okay. Naona size 8 pale.
So kutakuwa na show na pia kutakuwa na fun and games za watoto. Kutakuwa na bouncing castle, kutakuwa na trampoline, all those things for kids. So the most important thing kuja hiyo siku ni kujua tu watu wa disability watakuwa celebrated. Wanakuja kucelebrate because most of these walks ama runs zinaendeleanga, they don't involve watu wengi wa disability. So hii hao wanataka kuja pia watembee na wapewe medals, because that's the most important thing.
Okay.
They want to feel like I walked for those 5 kilometers na nikapewa medal.
All right, fantastic.
Yeah.
Aya, ukienda kwenye peji yake you can see there the pay bill ya kuparticipate, ya kuweza kununua t-shirt to just support the venture, right?
Yeah. Yeah. Yeah.
Naona hapo iko kwenye 400 200, account ni 400 555, 400 555, hiyo ni account, alafu pay bill ni 400 200.
Yeah. 55577. Yeah. 55577. 400. 200. Yeah.
All right, that is fantastic. Nimeona hapa Deno, in fact I think I saw a comment, nafikiri ulikuwa umeweka kwenye Twitter because that's where I interact with you a lot.
Yeah.
Na mtu akasema, "Ah, kwani wewe kumbe mna urafiki bado na Deno?" Because pale awali kulikuwa na mambo yalikuwa yametokea.
Yeah, yeah.
Urafiki ulirudi?
We've been friends for long. Sisi mi na Deno tumekuwa marafiki kwa muda. Na as much as kulikuwa na issues hapa na pale, it was just more of miscommunication here and there, and everything was sorted. In fact, the best thing ilikuwa the situation ni records zilitolewa.
Umeelewa? So ni zile zenye si mimi naweza ingilia.
Okay.
Yeah, so but me and him, we are still very cool.
All right. All right.
Yeah.
That is good.
Yeah.
Wewe mwenyewe una mipango ya kuingia kwenye uhubiri? Kuhubiri.
Watu wananiambia nafaa kuwa pastor, wengine wananiambia nafaa kuwa mwanasiasa. Sasa nashindwa ni gani sasa?
Sasa kumaanisha kuna pulpit pale unaitiwa moja wapo.
Ipi ni ipi? Mimi bado napiga injili. Injili napiga. Injili, sauti ya injili bado iko.
Nguruma.
Inaguruma kama injili kabisa. So I still preach here and there once in a while when I get the moment. I still do talks, talking to the young people. In fact, I have an event whereby I'm just going to give a talk. Hata si perform. Jana nilikuwa naongea na mapasta. So you see, Deliverance Church.
Jana ulikuwa unaongea na mapastors wapi?
They have wanakuanga na whereby so many pastors come together. JB Masinde anaongelesha all his pastors now wanakam, those who are under JB Masinde. So yesterday nilikuwa naongea nao. So I still do all those things at the same time while I'm performing and nikiwa na job zangu. So you see my schedule is very busy. Before nianze kujihusisha na mambo mengine.
Mambo mengine.
Time ndo sina.
Asante. Tutaona tu, si ni swala la muda.
Mambo ni mengi.
Clemo!
Clemo anashangaa muda unakosekana aje.
Clemo!
Sielewi kabisa.
Clemo ananibamba.
Kama kuna issue imekushinda kuelewa Clemo ni hii.
Ah, Clemo ananibamba. Ah, ananibamba mbaya.
Ni sawa.
Meanwhile, lakini they can still reach you kwenye social media platform zote.
Yes.
Ehe. Ambapo ni Daddy Owen.
Daddy Owen. Yeah, ukiingia Daddy Owen, Instagram Daddy Owen, Facebook Daddy Owen, maybe Twitter tu ndo Daddy Owen Music, but hizi zingine tu ni Daddy Owen.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Sisi tunashukuru sana kwa kuja.
Mimi ndo nashukuru manzee. Imekuwa fiti sana. My first interview this year.
Takia kila la heri pia.
Ah, imekuwa fiti.
Yes, yes. Tarehe 9 ni Saturday ama ni Sunday?
Saturday. Jumamosi.
Tunaweza jikuta hapo.
Ah, ndashukuru. Ndashukuru sana yani. Ndashukuru sana.
Thank you so much. God bless you.
Asante.
Aya, tutoe jamani DJ.
Asante sana.
Basi lakini tuletee Charlene kabla kwenye Radio Maisha. Nafikiri mashabiki wako, kama unaweza kusaidia, kama unaweza.
Iko sawa.
Tuko hewani najua. Naomba kwa niaba ya mwananchi.
No, tuko hewani.
Oh, tuko hewani? Ah, mimi
Nimeona kwanza, wacha niombe hiyo interview hapa hewani.
Hewani.
Iwe hakuna kuruka.
Ah. Tuko hewani. We?
Tuorganize jamani beste. Clemo angalau aje ajaribu.
Jaribu nini?